Kwani sijapendeza?
Umependeza sana. Hivi ndio inakuwa kawaida wana sport wote wanatakiwa kuwa wanavaa suit kwenye interviews au vipi?
Nafikiri ni mtu mwenyewe anavyoamua, lakini kuanzia leo hii na mimi hii itakuwa kawaida yangu, ni suti suti suti, na aliyesababisha muonekano huu ni mbele, mtu mmoja hatari sana, anashona suti kweli kweli.
E bana, mambo vipi? Karibu sana kwa mara nyingine. Tupo makao makuu ya Crown Media kwa ALIKIBA na niko hapa na mtangazaji nguli kabisa kutoka hapa Crown, anaitwa Pablo Almas. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa kama kawa
Kama kaa. E bana, kweli umekuwa kaka, naona umepoa.
kawaida. Unajua, unapopiga hatua moja kwenda sehemu nyingine ni mafanikio ambayo unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, mama yako mzazi na yule ambaye ameona kipaji chako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So it's a big day kwangu mimi, it's a big day to my career and it's a big day kwa yoyote ambaye amefanikisha mimi kuwa hapa nilipo. Yeah. Asante sana.
E bana, hii tumekuwa tukiona wachambuzi wengi wa soka hapa nchini, suti ndio inakuwa vazi lao. Hivi kuna siri gani kati ya uchambuzi wa soka na suti?
Mi nadhani unadhifu kwanza kwa binadamu, kwa mchambuzi, kwa mwanamichezo ni moja ya sababu ambayo inakuongezea thamani, na unapovaa suti kama hivi, yanapokuja matangazo, yanapokuja vitu mbalimbali vinakufanya nawe thamani yako iwe kubwa. So najua watu wengi wanashangaa kuona leo Pablo kavaa suti, lakini kuanzia leo na kuendelea, bwana, nitakuwa naishi humu. Au sijapendeza? Sijapendeza nini?
Umependeza sana kaka. Umepoa.
Asante sana.
MWIJAKU mbona hatujamuona hapa?
Yaani wewe umewahi. Shughuli ndo kwanza inakaribia kwanza. Unajua sisi wengine ambaye tuko hapa kitambo, mimi ni moja kati ya watu ambao tumetambulishwa mapema sana kabla hata watu wengine. So taratibu hizi za mwanzoni mwanzoni tunazo sisi hapa. So tunaziandaa. Baadaye utaona watangazaji wote ambao hata wale ambao uliniuliza siku ile, bwana, hivi hawa tutawaona lini? Basi siku hii ya leo utawaona hapa kupitia Crown Media HQ.
Vipindi tumeona kwenye mabango havijatambulishwa rasmi, hatuna ruksa ya kuvitaja moja kwa moja, lakini tayari tumeviona. Natamani uniambie ni kipindi gani kwa upande wako, kipindi cha kina nani ambacho kinakukosha zaidi?
Bwana, so far nimepata nafasi ya kuvishuhudia vipindi vyote kwa sababu we have been doing rehearsals kila siku. Nafikiri ni media ya kwanza ama TV ambayo ilikuwa inachukua muda ya kuandaa kitu kabla watazamaji wetu ambao wamekuwa wakitusubiri kwa hamu kuviona. So vipindi vyote ni vizuri, lakini sports it's always a big one. Ila kipindi cha kina Dula, bwana, wale jamaa wamejipanga kweli kweli. So guys, watazamaji, you have a good time now. Mtaenjoy sana vipindi vizuri kutoka kwetu.
Itoshe kusema kwamba Crown Media imeenda kuwa radio ya aina gani Tanzania?
Nafikiri kama umepata nafasi ya kusikiliza miziki ambayo imekuwa it get played for almost 3 months right now. Frequency zetu zimekuwa mpaka BS za 300. BS ya 300 ni ile HD quality ambayo unaiona Azam TV, HD quality ambayo unaiona Super Sport TV. Sisi tumeihamishia kwenye redio. So kama redio peke yake inaweza kapiga mpaka gramu ya 300 bila kusikia chenga zozote, hebu imagine vikianza vipindi. So nafikiri tumejipanga kuhakikisha kwamba vitu vikubwa, vitu vizuri, ili watazamaji wetu wasije wakatuchoka.
ALIKIBA ni tajiri wa aina gani?
Ni tajiri ambaye hapendi kuonesha ana utajiri wa aina gani, vitendo vyake nadhani vinalipa. Mimi sitaki kuwa mnafiki siku hii ya leo. Mimi nipo Crown, lakini ALIKIBA ananilipa mara 4 ya mshahara ambao nilikuwa nachukua sehemu ambayo nimetoka. Maisha yangu yamebadilika kwa asilimia kubwa sana, kuanzia mimi binafsi, kuanzia familia yangu, kuanzia mitikasi. Niko Crown, sijaanza vipindi rasmi, nimekuwa nikifanya podcast za namna moja na namna nyingine, lakini so far tayari nina balozi watatu ambao wako tayari kudhamini vipindi vyangu na safari zangu zote. So ALIKIBA amenifungulia njia nzuri ambayo I really appreciate him. Thank you so much King Kiba, thank you for this opportunity. Bwana, it's a big day kwangu mimi.
Una nini cha kuambia Watanzania na wanaspoti hapa nchini Tanzania?
Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kuambia Watanzania, simamia kitu ambacho wewe unaamini kitakufanya uwe mtu mmoja mkubwa sana siku za mbeleni. Tunapotoka huko online wanatudharau sana, wanatuona sisi tuna njaa sana, lakini moja ya sababu ambayo imekufanya wewe hujalala leo ni kwa sababu unaitafuta mano kesho yako iko wapi. Trust on your process, trust kwa wale Wote ambao wanaamini wewe unaweza utafika. It's not a simple job, ni kazi kubwa sana, ni kazi nzito sana, lakini just believe. Mimi nilikuwa nina imani kwamba itatokea siku moja kuna mtu ataona hiki kitu changu na atakithamini. So we all have to trust, we all have to wait, na mambo yatafika tu.
Kwa kumalizia, Pablo, wewe ni mwanasport, tusipouliza hili tutakuwa tujaitendea haki siku ya leo. Unazungumziaje usajili wa Chama kutoka Simba kwenda Dar es Salaam Young Africans?
Usajili wa Chama tarehe 19 mwezi wa 5 nilithibitisha katika akaunti yangu. Kwa maneno mafupi, Clatous Chota Chama ataenda Yanga. Sikusema amesign, ataenda Yanga, lakini nilipokea comments 300 za matusi. Deal la Clatous Chota Chama iko hivi. Chama amemaliza mkataba wake Simba Sports Club tarehe 29 saa 6 usiku alipewa release letter yake. Baada ya hapo alipata mwaliko kutoka kwa Mo Dewji kuelekea Dubai. Amekubaliana kila kitu na Simba Sports Club. Tayari kila kitu alikuwa ameshakubaliana, mkataba mpya, malazi na kila kitu. Na tayari kilichobaki ni yeye kurejea Dar es Salaam na kusign. Lakini kabla ya hapo Clatous Chota Chama alikuwa ameshakubaliana kila kitu na Young Africans. Lakini baada ya Simba kuona ofa ile wakadouble offer. Baada ya kudouble offer, Chama imemuia ugumu tena, ila ugumu uko hapa. Chama amerudisha pesa zote za Yanga, ila tayari amesha saini Yanga. Kwa hiyo Chama ni kweli amesaini Yanga Africans, lakini amerudisha pesa zote za usajili Yanga baada ya Simba kupanda dau zaidi. So kitu ambacho kinajiuliza sasa hivi, je, Chama atabaki Simba baada ya kuongezewa dau ama ataendelea na Young Africans ambao tayari makubaliano ya awali ya kutia sign ameshafanya hivyo?
Asante sana kaka.
Shukrani sana bwana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.